Nakusalimu popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji kwenye jumba letu la dhahabu la channel ya EGM Media. Siku ya leo tuko na mgeni rasmi, na mgeni rasmi si mwingine, baadaye nitakutambulisha naye. Ni mzee fulani ambaye tulimpata leo, mzee mzito sana. So wacha niweze kukumbusha kwa majina, naitwa Ismail Bigrimana, kwa jina maarufu huwa wananiita Samboy. So leo subject yetu nina imani kuwa kando, kuwa makini sana, tupatie muda wako na imani utafurahi sana. So wacha niwe nakukumbusha, kama hujafanya subscribe basi jiarrange sana, uguse kwenye kitofu chekundu hapo panapoandikwa subscribe uweze kujiabone, alafu uweze kupata mambo mengi mengi, uwe mwanafamilia, na tunasubiria comment zako kupitia kipindi chetu. Ikiwa unahitaji maoni yoyote utaweza kutuambia. So acha tuelekee kwa mgeni wetu direct, moja kwa moja. Karibu sana mzee wangu.
Asante kabisa kijana.
Nashukuru sana kwa ujio wako na kwa muda wako wa ufanisi kwa kuweza kufika hapa. So tungependa uweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu ili waweze kukufahamu wewe ni nani na leo tuko na nani?
Ambo kwa siku ya leo mko na mzee Karahene hapa. Nimekuja kuwatembelea mwa EGM Media. Wameniita mimi ni tajiri, unajua kama tajiri anaitwaga. Tajiri ajiletage ovyo ovyo. Mimi nimeitwa hapa, sijui nimeitwa nini. Kama kuna business card watanipatia ndo nawasikiliza. Vijana mimi nimekuja.
Asante sana mzee Karahene.
Asante na nyie pia.
Baada ya kupata malalamiko mengi sana ya wanakijiji sehemu huko ambapo siwezi kupataja, tulisikia kwamba mzee Karahene anaendesha puta sana watu. So tukasema acha leo tukuite uweze kutupa mwanga kidogo. Je, kuna watu wanalima huko Mapurderi, sehemu za mashamba mashamba ya mipunga huko, wanasema kama umeweza kuwanyang'anya maeneo yote, ikasemekana kwamba ni kwako. Je, malalamiko ya hao wamama aiza watu unayapokea vipi? Aiza matusi ambayo wako wanayarusha mitandaoni?
Ya, ni kweli, ni kweli sijakataa. Unaona ukishakuwa na pesa mwa hii dunia, hata mtu mwenye wote ule mwenye unajua anakuwa mwa hii dunia, una uwezo wa kumkanyaga mkichwa na sisemi kitu. Mimi nina hela na ndio maana nafanyaga venye najisikia. Kama ule watu ule najua kama ni mama Mateseko ndio amekuletea maneno ya hivyo. Namjua sana ule mwanamke. Anaongeaga sana kama kapilipili.
Sasa mzee, ni kweli? Sasa mzee Karahene, hivi mtu kama una uwezo, je, njoo ukanyage watu jinsi unavyotaka?
Unaona ukishakuwa na pesa na kurudilia tena hemo, unakuwa na uwezo wa kufanya chenye unajisikia. Hivi unaweza nikakuuliza swali limoja. Ushawahi kuota kama uko nakula ukaamka umejinyambia?
Hapana.
Haujawahi kuota kama uko nakula ukaamka umejinyambia?
Hapana.
Ukionaga sasa unaota uko nakula, signification yake ni kwamba umejinyambia. Kama mimi hapa, mimi ni mtu mwenye na hela sana. Na hakuna mwenye ajui kama mimi niko na hela. Hakuna mwenye anijui Burundi nzima, hakuna mwenye amjui Mzee Karahene. Mimi nina hela kabisa. Tena mimi niko na uwezo wa kufanya chenye najisikia. Hawa vijana, kuna vijana wenyewe wanaonaga kama vile sisi wazee tunawanyanyasa kijinsia. Ila kusema kweli mimi siwagi nanyanyasa mtu. Kwa maana mimi nakula mali yangu. Nao nyakwambia mimi nimewanyang'anya nafasi zao, nimewapatia hela, nimewapatia hela sasa wakachukua. Kuna mtu mmoja hivi anaitwa Vyagizimana Samuel.
Samuel.
Ule ni bosi mwenzangu, ananijua sana. Pako na mwingine anaitwa Mzee Sapora kule barabara ya 7, ananijua. Pako na mwingine anaitwa Ziranoze. Ule ni jamaa yangu sana. Tushaka kutana na tafasi nyingi sana, ananisalimia mwenyewe ananiambia mzee Karahene ni aje. Mimi naona familia nyumbani hali imekuwa mbaya. Nampatia hata hela ndogo ya maziwa.
Unakutana naye anasemaje?
Mzee, familia nyumbani ni hatari. Namwambia kamata. Nampa tu kawaida. Mimi ni mtu mzuri sana. Hata ukitaka na mimi nakupa. Hela ninayo hapa.
Mzee Karahene. Mzee una hela kweli?
Hela ninayo kijana.
Sasa okay, acha tutarudia kwenye hiyo mada. Nasikia kabisa wewe ni maarufu sana. Hata wakina Ziranoze nasikia umewataja. So acha turudie kidogo nyuma. Mzee Karahene, watu wanahitaji kukufahamu. Mzee Karahene ni nani na anahusika na nini kwenye nchi? Iko ni mwanasiasa au ni mfanyabiashara au ni mkulima? Sawa? Je, Mzee Karahene anafanya kazi gani? Hivyo vyote nataka uvidetaye kwa kifupi, alafu tuweze kuendelea, watu kwanza kufahamu wewe ni nani na unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini.
Tu as posé belle question. Tu as posé belle question. D'accord avec tout le monde. Mimi naongea na Kifaransa. Unacheka kijana, mimi naongea Kifaransa vizuri sana. Mimi nimesoma. Hawezi kuwa na pesa kama hii afu kusomaga. Mimi si niko illettré. Mimi naitwa Mzee Karahene. Kwa majina niliopewa na baba na mama naitwa Reg Chingi Lion. Kwa jina lingine naitwa Ndikumana Rajabu. Kwa jina lingine naitwa Katera Mera Berachi Chiste, Mzee Atapa, Mzee Kakoroboi, Mzee Hendekele Kalabela Simple de Play. Hayo yote ni majina yangu. Sasa kazi yangu mimi nafanya kazi ya kuuzisha mapembe ya tembo. Nina kazi nyingi sana mimi. Mimi na kampuni nyingi sana hapa Burundi zenye natumikisha. Si sawa? EGM Media ni ya kwangu mimi. Wewe usione umejiajiri hapa. Mimi nimeajiri. Umuulize atakwambia yule kijana. Kuna kijana mmoja hivi mimi nimwambia kwa hivi. Mimi nataka nifungue plani ya kufanya vitu vitamu vitamu hapa Burundi. Akanambia kuna kampuni, unajua kuna kampuni na kampuni. Hii EGM kabla haijaundwa mimi nimetakaga kuifungua.
Okay, sawa sawa Mzee Karahene. Mzee Karahene, kabla ya yote hiyo mada kwanza ambayo tulikuwa tumeshafika iko wakina Ziranoze, wakina nani, najua mnafahamiana nao. Tuachane nao kwanza, tutaendelesha baadaye. Ila watazamaji wetu wangependa kufahamu zaidi kwa utambulisho wako rasmi. Unaweza kujitambulisha vizuri vizuri, labda kwa waliokuwa wanakufahamu zamani, huenda majina yashakabadilika. Karibu sana.
Yes, majina yashabadilika. Majina yashabadilika kabisa. Hizi siku mimi naitwa Katera Mera Berachi Chiste, sana sana ni Mzee Karahene. Zamani nimekuwa naitwa Mzee Bia Last, lakini hivi naitwa Mzee Atapa, Mzee Abarida, Mzee Abashu, Mzee Kulakala Kokola Poto, Wala Zona Zambe, Mzee Kalonji, Mzee Chimbonda, Mzee Koroboi, Mzee Kaburungu, sana sana ni Mzee Karahene.
Karahene.
Yeah.
Na lakini nimelisikia.
Yes.
Mzee nani?
Kokola Patra kana trati. Majina tunayo mengi. Unajua tuwezi tukasema hapa yote kwa sababu sisi matajiri tuna namna ambavyo hatutakagi watu watujue kiundani. Kwa sababu ukinijua mimi kiundani utanifanya mimi nao sikuamini, sijui hapo na kitu gani mfuko.
Mimi na Mike tu.
Eske nikusope?
Unanisopaje sasa?
Tuache tu hayo kijana, unajua maisha ni mafupi sana. Ukiwa na pesa, wewe jiachie, uenjoy, uwe na maisha mazuri kama wengine. Kwa sababu ukisema uishi kama gisi unavyotaka kuishi, utajikuta unaingia matatizo kila siku.
Yeah.
Kiufupi unatafuta pesa, alafu ndio unajua kuikaa na matajiri. Kwanza mimi hata sikujua kama mnaniita fasi ya hivi. Kwangu mimi naika kitu cha hivi, mimi kwangu naikaga mgazo.
Gazo majani.
Hapana majani, mimi majani kwangu yanaoteaga juu. Majani yanaoteaga juu. Unaelewa hapo? Ushakafika Maka.
Hapana.
Maka pako jiwe linaelea elea hivi juu. Mimi kwangu sasa ile teknolojia iko kwangu. Mimi kwangu majani yanaelea juu kama Maka gisi majua yanaeleaga juu. Sasa unasikia kwangu ni paje?
Ni pa hatari.
Ni hatari sana kijana. Pa hatari kabisa. Sio hata pa hatari simplement. Effectué.
Okay, mzee Bia Last, mzee Karahene, mzee Kalonji, etc na mengine mengi.
Oui.
Mzee Karahene, hebu tunataka tujue biografia yako kwa kifupi, unaweza kuexplique watu.
Biografia ni kusema nini?
Sasa mzee wewe uliniambia kama ulisoma.
Unajua kijana, mwe hapo mnaongea Vifaransa vya ulofa. Moto wa mjini mko na Vifaransa tena uko na adabu. Uje mwenye uko unaongea na mimi ndio nikabihema hapa nikajendea zangu.
Hapana, nakusikia mzee, natulia.
Mwe mko na Vifaransa vya urofa urofa ya maajabu. Mwe mnaongea Kifaransa cha Uingereza. Sisi tunaongea Kifaransa cha Belgique, France ndani.
Kumbe.
Sasa kule kwetu hiyo biografie tunaigeuzaga na kwa geografie. Mwesa we uliza pose question vizuri.
Okay, basi acha tupoze vizuri.
Unaweza ukaniambia neno la kwanza lirefu mkifaransa?
Neno la kwanza lile.
La Kifaransa.
Sijui.
Tulisoma. Kama mpo mwenye nimekupatia kasa ngetuma hata naipatia hata bakarasokoza kaja kajikalia zake hapo.
Sasa mzee, sasa wewe niambie basi ni explique.
Mimi sasa nikakwambia, nakwambia aje lipe hela maana mimi ni tajiri.
Tena unanipa hela, hapana hela ino ya ulofa 10,000, 30,000, laki, hapana, huo hela ni wa ulofa. Cha milioni 7 hapa mimi nikwambie.
Sawa, nitazikupa. Basi unaweza ukatuambia geography. Geography?
Uliza question nzuri, usiulize vya Kifaransa. Kifaransa ukijui. Kifaransa ukijui, wewe uliza tu Kiswahili tu, tena ulize vizuri na ukiuliza hata Kirundi nakikubwira kubera je no Murundi ndibaza urabizi.
Kumbe urabizi?
Ndabizi.
Ah, bo aho rero tuje mu Kirundi.
Vuga.
Umva rero, abantu bashaka bumve bamenye amateka yawe mu ncamake.
Amateka yanje niyo nshaka kumenya. Okay. Je ndafise ikigo c'imfuvyi, sivyo? Ndafise umusigiti. Mu Burundi hari imisigiti ingahe urazi?
Myinshi cyane.
Mu misigiti yo mu Burundi ndafisemo indwi yiwanje jewe. Kuri duze harya ndafise umusigiti, sivyo? Kuri sisi ndafise umusigiti, kuri senke ndafise umusigiti, mu Buyenzi, mu Buterere mfise imisigiti itatu. Uriko uranyumva? Yose ni iwanje. Ndafise ikigo c'imfuvyi, orphelinat, hajya kuri witi 040, kirya ni iwanje jewe. Kuravyumva? Ndafise banki. Biragutangaje?
Cyane gose.
Ni ibisanzwe kuri je, ni ibisanzwe cyane. Ni ibintu biri simplement. Kandi je ndafise n'akandi kazi nkora. Je sanzwe nkora akazi ka comedy. Ndakora ndakwakwanya ubwana bukaza nkabukoresha akazi hama nkaburiha bukaca bugenda. Kandi ndacuriza amahembe y'inuzenya ya tembo. Kuranyumva? Ndafise ubundi buzi nkora, irya soko ya Siyoni. Siyoni je naramucanze harya, urabizi? Warubizi?
Wamucanze gute?
Siyoni irya soko yayuguriye ku miliyari 3. Kuravyumva? Harya je harimwo imiliyari 2 ziwanje. Yarafise imwe, ca ndamwongera imwe, uravyumva? Yarafise imwe ndamwongera iyindi. Zica ziba zibiri. Aca ambwira ngo habuze imwe. Soba kandi ndiyongera. Je ni umuntu mwiza cyane. N'irya soko ya Ruvumera, urabona irya soko ya Ruvumera? Irya soko ya Ruvumera baraje muhira barampenda. Ngo hariho umwana yapfuye, ngo dutegeza gucanga amahera tumuje baje kumuvuza. Je narisofye. Narisofye amahera ndatanga, baragenda baca bagenda bugurura isoko. Nta nivyo narinzi.
None ayo mafaranga yo watanze ari gushika ku giti kirimaka isoko buyugurura?
Imiliyaridi 1 urayazi cyangwa urugero yakorako?
Ndabona none mzee, ko mbona umenga utanguye gukabwakabwa n'ibiki n'ibihere.
Ariko ndaraba yuko salama umenea. Ko ndaraba yuko ata kintu catakaye. Urabona abatunzi nkatwe dutemberana ibintu vyatari.
Okay, turi kumwe na mzee Karahene nga mzee, ibyo ni ibiki?
Je n'umubogare.
Nagira ngo washa.
Rero sometimes ndakunda kwigira neza kubera urabona ndafise utubebi dukunda kunyandikira. Dukunda kumbwira ngo mutama uri akabogare vraiment. Urabona rero. Je ndakunda kwigira neza. Urabona mu bintu nkunda muri ubu buzima. Je ndakunda ico bita fraîcheur. Ndakunda ama fraîcheur, ndakunda kwigira neza kuko ndazi. Ni hatari petit frère.
Turi kumwe na mzee Karahene, mzee wa bituko, numutaba kabisa. None mzee, kumenga uri warushe, wamaze kuruha na nguvu kigira, none ibintu by'abademu kandi cyangwa ibintu by'abakobwa bizokumarira iki? Ubona yuko biza kugeza he?
Inde yakubwiye ko narushe? Bwira untuke none.
Oya, biraboneka tu n'ubuda ndabona buri imbere, sinzi tuvuge ni ingwara, sinzi ko ari diabete, sinzi ko ari ubu, eh?
Urabona wa musore we, mwebwe mwa basore bo muri iyi minsi murafise blame. Blame urazi icyo ari cyo? Problème mu majambo make, sivyo? Ikibazo mufise, ico kibazo rero ni cafatiye kuri mwebwe mwenyene. Ico kibazo cafatiye no mu basani b'indirimbo bose. Uravyumva? Urabona fashe, urabona tuje basi mu muziki par exemple. Urabona kera ngaha mu Burundi ari abasani baririmba neza cyane. Par exemple hari umusani mwiza yitwa Lolilo. Lolilo arumva aririmba ngo bima amatwi bazovuga baro, yaririmba neza urya muhungu. Ariko ubu rero hariyo abajaganyi baje mu Burundi, ucamva ngo wesha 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 wesha, ibi bintu urabizi wesha. Urabona abo rero baca bavyonona. Uriko uravyumva? Tugiye muri Tanzania, kera barasirimutse. Je iri problème. Urabona hariho urya muhungu yitwa Diamond. Diamond, nyimba ari Diamond, nyimba ari Diamond. Urya muhungu kera aririmba neza cyane.
Wazomva ngo nyenda kamwambie aha jinsi navyompendami aha na kama mapenzi bado ndayaongezami. Ariko ubu rero ubu arantera ishavu, ubu je ndamwumvise nyama ngo we zombi haujui ni Simba Dangote. None ngaho uba yaririmbye, iyo ni problème, iyo ni problème. Kandi icyo ni ikibazo kiri ngaha muri uzeya mu muziki Tanzania, muri Bongo Flava. Icyo ni ikibazo kinini. Si Diamond wenyene yarasirimuwe na bwa busani bwiwe bwose bwa Rayvanny bwa nde. Urabona par exemple ka Rayvanny kila karirimba neza, kila karirimba neza vraiment. Waza wumva ngo huko kwetu kila muda mateja wanatinga viwara vyetu kifua kumbuka ko virinda. Izo warazumvise wewe?
Narazumvise mzee.
Urazi ukuntu zari ziryoshe?
Cyane gose.
Ubu rero ubu urumva ngo we Misomisondo umepigaje hapo, eh? Ibaze vraiment, eh? Vraiment nyene, ico uracyumva neza kigatahurika mu mutwe nyene?
Ndacumva mtama.
Iyo ni problème rero mu mutwe w'abantu. Hega si we wenyene, hariho n'urya muhungu bitwa Mbosso. Mbosso uramuzi? Mbosso rero nawe yaragize ikibazo. Mbosso ameathirika mkichwa. Zamani alikuwa anaimba vizuri, umekuwa unasikia anaimba maajabu maajabu, sura yake ya ajabu, maajabu maajabu, makwapa yake ya ajabu, ajarimba neza. Ariko ubu rero chama ngo ye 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 cha, abaririmbyi biki cyangwa ukaca wumva ngo mshike huyo atoki mtu, nimeupaka mkongo atoki mtu. Ah, eske ivyo bintu urabitahura neza mu mutwe vraiment?
Eske Mu Gifaransa tubabwira gute?
Eh?
Mu Gifaransa tubabwira.
Ça c'est la problème de la tête. Oui. Urabona nkanje jewe iwanje je ndafise abana 85 plus 5. Aho ni bangahe? 90. Ndeze abo nabo ndeze atari gwanje. Abi wanje ntunze n'abana batatu. Ndafise umwana bitwa Sharifu, ndafise umwana bitwa Sumayiri. Murangana. Ndafise umwana yitwa Sumayiri, ndafise n'uwundi yitwa Anabera. Abana banje bose batatu kirazira kumva umuziki. Cyane rero ari umwana nabujije jewe kumva imiziki, ariko akunda Diamond. Diamond aramukunda cyane. Ndafise umuhungu wanje yitwa Abuduri bita Bakupi. Uyu muhungu arafise ikibazo mu mutwe cice psychology. Kurumva uyu muhungu wanje kuri Diamond wofu mu myica arumva ibitusi. Ibaze Diamond ngo igisigaye urabona asha ngo ipitishe kwa chini. None nk'ivyo bintu ese urabitahura mu mutwe neza vraiment? Iyo si problème iri mu mutwe w'abantu?
Ni problème.
Wowe uriko urandaba, nje ndabahaye impanuro. Nje n'umutunzi, narashitse kure, nararonse amahera menshi cyane. Nishaka kula chumvi nyingi kiufupi tu. Mimi nishakula vitu vingi sana, nishafanya itikadi nyingi sana, nishasaidia watu wengi wengi washatajirika kupitia mimi. Sasa unajua hauwezi ukashauriwa na maskini. Mimi kama hauwezi ukanishauri kitu nikakusikia.
Lakini mimi siko maskini.
Wewe una nini?
Mimi?
Eh.
Mimi nina pesa.
Wewe hauna kitu kijana. Wewe hauna kitu. Unajua ukitaka kujua kama una hela lazima uoneshe uwela wako penye unasimamia. Si sawa? Au ukitaka kujifanya mwanaume lazima uoneshe wanaume wako penye umesimamia. Sio kama mimi. Mimi hapa hii ni asma hii. Magonjwa ya kitajiri. Unaona mimi hapa? Mimi nina hela nyingi sana. Si sawa? Mimi niko na watoto wengi wenye nalea nyumbani kama nilivyokuambia, sawa? Nikakwambia nina misikiti, nina soko, si sawa? Ilo ukishalijua unafuna jua kama mimi sio mtu wa kawaida. Koze vitu gani? Si sawa? Unafuna jua kama mimi nina hela kutokana na vitu venye mimi namiliki.
Sawa mzee Karahene, tushasikia una hela, tuachane na hayo. Sasa mzee Karahene, twende kumalizia malizia. Mzee, mbona unafanana kama vile na mtu ambaye ni maskini sana, hauna freshere, umechoka, alafu koti zako tukizitizama ni koti za chagura, mitumba. Vipi?
Wewe hauna akili kijana.
Mzee, nasema venye naona.
Wewe kijana, wewe hauna akili.
Nisikilizeni kuelewesha kitu kimoja. Tena ukitie mservo avec la tête interpetrole kilibanzenze tushkotoe makakembe sile we. Matako mama yako kijana.
Tuko interview, wako wanatufuatilia, pana watu wako live wanatuona, watu wenye heshima zao, kwa hiyo balance asili.
Nimesahau. Ah, wenye heshima zao kama mimi. Oui, interpetrole. Unaona kijana, nisikufichi. Ukiwaga na hela, haiwagi vizuri kujionesha onesha. Kwani umekuwa unataka nibane nguo? Mimi navaga kanzu, ndo staili zangu hizi. Navaga kanzu na koti, staili za
Alafu hiyo shapo yako mbona ni chafu?
Ishapo. Ishapo ni ya urisi. Unajua kuna vitu vingine usiulizi. Hii ni siri ya kazi. Si sawa? Hii ni siri ya kazi. Alafu unajua si matajiri tujioneshaji. Tunavaga vya kawaida tu. Lakini unajua kwa kijana, unaweza ukaona kanapita msiti kamependeza. Ila unakuta kuna saa nguo zenye amevaa sio hata za kwake. Unanisikia? Unakuta kwa mama yake analala kubaraza. Unasikia? Unakutana yeye kwanza yeye mwenyewe mfuko hamna hata 500 francs. 500 Burundi.
Hana.
Hana. Ila mimi ni mzee. Si kama mtoto mwanamke. Nikwambie kasiri kidogo. Naona mtoto mwanamke mimi. Mimi mwanamke unanishobokeaga.
Siri ya mafanikio ni nini mpaka kushoboke?
Hawezi elewa hiyo.
Si unaniambia basi.
Hiyo hawezi ukaielewa.
Jaribu.
Hiyo itakuathiri kisaikolojia.
Jaribu tu, ongea.
Ila nimekushauri, usi unasikia miziki, miziki na matusi.
Ni kweli.
Miziki na matusi, hii miziki, sasa hii miziki ya kisasa. Juu na Harmonize sikumficha naye namsema. Na Harmonize amekuwa mtoto mzuri, amekuwa anaimba ayo, ayo la yo. Unakumbuka? Lakini hivi unasikia yo yo. Eske hapo kwa ameimba kweli eh? Eti nina hamu ya kutoto, ana hamu ya kufanya nini huyo?
Salamu ya hivyo hivyo.
Nini si matusi hayo ameaficha tu, wale ni watoto wachafu sana.
Kawaida asingeaficha angesemaje?
Nina hamu ya sijui. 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 Sijui kabisa. Si kama na huyo Alikiba amekuwa mtoto mzuri zamani, amekuwa anaimba muziki mzuri, Bukina Cinderella, Amekuwa anaimba zake fresh. Lakini hivi unasikia huku nishike na huku, huku amshike wapi? Si matusi hayo, uko naimba mwatu.
Kwa hiyo alikuwa anataka wamshike wapi?
Mko hapa labda nusu kwa hapa mimi sijui.
Hakuna pengine.
Hawa vijana sio watu wazuri. Sisi tunawasikiliza.
Okay, mzee Kahene.
Yes.
Also acha tuweze kumpumzikisha mzee wetu hapa. Lakini tutaendelesha naye tena kesho kutwa. Mzee alituambia kama na dakika 20 tu, na nina imani dakika 20 tumeshazifikisha. Kwa hiyo siku zote tajiri anakwambia tembea na muda. So muda aliotupatia tusije tukauharibu na tukaupoteza, maana kesho kuupata itakuwa vigumu sana. Acha tuweze kusimamia hapa, aiza tukwamie hapa.
Halo?
Mzee. Anapokea simu kwanza.
Niko hapa, kuna tu vijana tumeniita hapa. Wewe sikia, pita hivi, ukate hivi, alafu uende hivi. Uendelee na ile barabara yote. Afu ukate hivi upite huku kushoto huku. Pita endelea, utafika paona. Sawa, tukutanane pale pale. Sasa hivi. Nakuja wewe kijana.
Yeah.
Tutaonana sasa.
Unaenda?
Mimi naenda, wananiita huko. Kuna matatizo.
Auage hata watazamaji hao siku nyingine.
Ambo watazamaji, ngoja so wewe mbesi. Watazamaji, asanteni sana kwa kunifuatilia. Nawashukuru sana, mmefanya vizuri. Na msishindwe kusubscribe kwa sababu tutu vijana ni hatari. Mtusaidie tu msubscribe aje chaishe yao inaitwaje?
EGM.
EGM Media, mua subscribe mwasaidie. Na msishindwe kunifuatilia mimi pale Mdiplomatic, ndio penye napatikana. Ndio penye biashara zangu zote zinatangaziwa. Facebook unaandika Reg King Lion, unanipata. Unyama ni kama wote. Sawa, usijali, sawa? We kijana, lakini tumemaliza.
Ndio. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji, popote ulipo, amani ya Mungu pamoja nawe. So acha tukutakie Mungu aweze kubariki. Asante sana. Chao chao.